Kilichokuleta huku chumbani ni? Eti nikuulize wewe, kilichokuleta chumbani nini? Kwa taarifa yako, kama unafikiri mimi naweza kulala na wewe, umepotea njia. Unaweza kwenda kulala hata na mizigo, wala hata sijali. Au kalala pale sebleni, wala hata sijali. Lakini huku chumbani tokea mwanzo kulikuwa ni kwangu. Na kama baba yako mwenyewe haoni thamani yako, mimi ni nani nione thamani yako? Tafadhali, naomba utoke chumbani kwangu. Nenda kamwambie baba yako kile chumba cha Natasha hataki kulala na mtu yoyote, akutafutia sehemu. Nenda kalale na mlinzi.
Kwa nini wewe na mama yako mnanichukia kiasi hicho? Kwani mimi nikilala hapa chumbani nakuwa nimeharibu kitu gani? Nakumbuka siku ya kwanza nilipofika, baba aliniambia wewe ndio utakuwa unaniongoza na tutakuwepo wote hapa nyumbani. Nilichokosea nimekosea kitu gani? Mbona nashindwa kuelewa? Natasha, mimi ni binadamu, nina moyo. Kwa nini mnakuwa mnanifanyia hivyo? Eti Natasha, wewe ni msichana mwenzangu.
Natasha, wewe ni msichana wenzangu. Unamtilia huruma nani? Umesikia hapa tunaaga msiba ama umesikia hapa eti kuna kifo? Hebu toa uchuru wako wewe. Nani asiyekujua wewe? Ulikuja hapa ili uweze kumharibia mamangu maisha. Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba utamharibia mamangu maisha, hakuna maisha yake yoyote utakayoharibu. Umekuja kujiharibia mwenyewe. Ningekuwepo mimi ni wewe, ningeondoka kitambo kirefu, wala hata nisingesubiri. Alafu kitu kingine nilitaka kusahau, mama yako kakupa vidawa. Najua watu wa Uswahilini huko wanavyopenda vidawa. Kakupa vidawa uje umtilie baba ili mama achane na baba. Kwa taarifa yako, nitasimama bendera ya chuma, mlingoti chuma, baba na mama watu wachana. Na huyu baba yako ndo kwanza kashaingia 18 za kwetu sie, na hatobanduka. Mtabanduka wewe na mama yako huyo, unasikia mzinzi kama kitu gani? Mtatuacha hapa. Jamani, baba Natasha, sikujua kama uko hapa mume wangu. Kama ningelijua basi ningekuletea maji ya tamu uweze kunywa. Mume wangu, unakuja unakaa kwa upole, ama huyu binti yako bado anakuchanganya? Wala hata sikuchanganye mume wangu. Mimi nitamweka katika nafasi yake na atatambua anatakiwa kukaa katika nafasi gani. Sitompatia muda hata kidogo aweze kukuchezea akili. Na wajua mabinti walioko katika umri kama huu. Unajua kutokana na jinsi alivyokuwa anakaa na mama yake na mama yake alivyokuwa muhuni, anaweza na yeye akawa na tabia hizo hizo.
Huo upumbavu hawezi kuufanya katika nyumba yangu. This is my house. Na hawezi kuniambia ni kitu gani cha kuweza kufanya. Huyu Blessing ni mtoto mdogo sana. Hata umalaya hataweza kuufanya katika hii nyumba, kwa sababu nitavunja viwiko vya mikono yake na nitampiga mpaka azimie. Yaani wakati mama yake anazikwa, atazikwa pamoja na mama yake, na wala sijali kuhusiana na mama yake. Mimi ninachojali ni yeye, na kama hatojua kwamba mimi ni baba yake, anatakiwa kusimama katika mipaka yake, nitafukuza huko nje.
Wala usijali mume wangu, kwa kweli ninavyomfuatilia hawezi kufanya ujinga wowote, wala siwezi kumwacha akafanya huo ujinga. Mimi mwenyewe nitamuua kabla hujamuua wewe. Aweze kuja kumfundisha Natasha tabia mbaya. Natasha ambaye tumekaa na kumlea hapa akiwa na tabia nzuri, kila mtu anasifia huko barabarani kwamba Juve amepata binti, alafu leo hii aje haribu maisha ya Natasha. Kwa kweli hata mimi sitofumba macho wala sitolifumbia macho. Kwa hiyo uwe na amani mume wangu, mimi namwangalia kwa macho yote.
Nimeongea na Natasha aweze kumbadilisha huyo, aweze kumfanya akawa na tabia njema, ili utakapokuwa unamtuma chochote asiweze kukataa. Hajui kwamba yeye ni mtoto na sio kwamba anakuja hapa kuwapangia watu wazima majukumu na kujilizaliza kwa mama yake ambaye alienda kujitafutia matatizo mwenyewe. Huo ni upumbavu wake, na hakuna mtu yeyote ambaye alimtuma. Kwa hiyo mimi sitakiwi kuanza kushughulika na mtu ambaye hakuna mtu aliyemtuma. Aliamua kujiingiza kwenye matatizo yeye mwenyewe.
Daktari, jamani, mbona hali ya yule mama inazidi kuwa mbaya jamani? Mnafanyaje ili kuokoa maisha yake? Daktari, ngoja nikwambie, mimi ni jirani tu, nimemkuta yule mama akiwa vile, na nimeamua kumsaidia kama jirani kwa sababu nimemuonea huruma. Hakuna mtu yoyote ambaye yuko karibu na yeye wa kumsaidia. Tafadhali daktari, nakuomba, niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie ili niweze yule mama aweze kupata huduma.
Natamani kusema kama ingekuwa ni rahisi, lakini ninachoweza kusema gharama za matibabu ya yule mama ni kubwa, kwa sababu yule mama ana kansa, na kansa kama unavyojua, anapungukiwa na damu kila wakati. Anahitaji pia watu wa kumwekea damu. Haiwezekani tu hivyo hospitali ikamhudumia hivyo tu. Itakuwabidi muweze kutafuta hata kiasi kadhaa muweze kutanguliza, lakini la sivyo, nasikitika kuambia kwamba mnaweza kumpoteza mgonjwa wenu.
Kama ningelikuwa na hiyo pesa, nisingemwacha ateseke namna ile. Kama ningelikuwa na hiyo pesa daktari, mimi ningelitoa. Kwa jinsi yule mwanamke anavyopata hayo maumivu, ningeitoa hiyo pesa. Kwa sababu pesa ni nini kwenye uhai wa mtu? Daktari, hebu muangalie yule mama kama ndugu yako ambaye uko naye nyumbani, hana pesa yoyote na amepitia changamoto kama zile. Na kuomba muweze kumsaidia daktari.
Na kuelewa mama hicho unachokisema, lakini hii ni taasisi, sio hospitali ya mtu binafsi, sio hospitali yangu useme kwamba nafanya maamuzi. Hapana, hii ni taasisi, inategemea vitu vingi ili kuweza kujiendesha. Sasa tukiwa tunafanya mambo kama hivyo, maana yake taasisi hii itashindwa kujiendesha, na nini kitakachotokea huko mbeleni? Itafungwa. Halafu mama, nakuelewa, lakini naomba uende ukatafute pesa.
Yaani mume wangu huyu mtoto wako ni kama vile mtu asiyekuwa na akili timamu. Hivi unajua kabisa, yani yuko IT kila wakati ananifuata. Mama, lini naenda kwa shangazi? Nimeshamwambia yule dada yako yule sio mtu mzuri. Anapokuja hapa ananyenyekea kwa unyenyekevu, ni kwamba kuna kitu anakitafuta. Na ninavyomjua vizuri, yawezekana hata mfanyakazi hana. Anatafuta mtu wa kuwa mfanyakazi. Lakini kwa sababu mtoto wako haelewagi, kichwa chake ni kizito. Yaani amekuwa akinisumbua kila wakati.
Tena akiendelea kupiga kelele namna hiyo, nitamruhusu aende, na atakapokutana na matatizo akaja tu akalalamika, baba, nilipofika kule nilikutana na moja mbili tatu. Yaani nitamtandika viboko, kwa sababu namjua kabisa Mange na roho yake mbaya aliyokuwa nayo, hawezi kukaa na mtu yoyote. Yaani hapo atakuwa ni kuna kazi anataka kumpatia aweze kufanya kazi kisha amfukuze, ama kuna chochote ambacho anataka afanye. Sasa na kwa sababu mtoto wako ana kimbelembele, hawezi hata kufikiria hilo. Yaani amekuwa ni kama mtu mwenye akili ambayo imeweuka.
Si unajua tena mume wangu, hao watoto wakisikia huko mjini, yaani wanafikiri kama kuna vitu vya maana. Kumbe huko mjini watu wanaishi maisha magumu. Wanapowaona wanakuja, wanatabasamu, wamekuwa hata wameng'ang'aa. Wanaanza kuona kama vile pesa zinatiririka huko. Kumbe huko mjini kuna dhiki. Yaani huku kijijini tunaishi kwa neema. Sijui kwa nini hawataki kuliona hilo. Na mimi ni afadhali niweze kukaa na shida zangu, lakini niko na amani na naishi kwa neema, kuliko nianze kukaa kwa tabu hizo ambazo anaenda kujitafutia huyu mwanao.
Sasa mke wangu, ngoja nikuambie, akiendelea kupiga kelele, wewe mwambie aende. Mwambie kabisa, baba yako amesema uende. Mwache aende kwa huyo shangazi yake, alafu tuone mpaka mwisho ni nini kitakachotokea. Akirudi akiweka mwe, sisi ni fimbo. Na sasa atakapokuwa ameenda, atakuja kurudia madarasa, afanye mchezo na Mange. Anafikiri Mange anaweza kutoa hata senti 5. Yule ni dada yangu, lakini leo hii hata kama naumwa, akaambiwa kwamba Richard anaumwa, anahitaji msaada, ni mtu ambaye asiyeweza kunisaidia hata kidogo.